Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, basi tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, ambapo kama kawaida kila siku ya Alhamisi tunajikita katika masuala ya elimu, na hii leo tunajikita katika elimu ya juu humu nchini, tukiangazia mgomo wa wahadhiri, mgomo wa vyuo vikuu ambao sasa umeingia siku yake ya pili, na tukiangazia matakwa ya wahadhiri ni gani, na vilevile tukiangazia ni ipi suluhu ya migomo hii ya mara kwa mara. Studioni sipo peke yangu, ninao wataalamu wa masuala ya elimu, vilevile wahadhiri kutoka vyuo mbalimbali vikuu hapa nchini Kenya, na yupo Peter Muthama Waita ameketi upande wangu wa kulia, ni katibu mkuu wa KUSU tawi la UON. Karibu sana Bwana Peter studioni. Kando yake ameketi Omondi Osano ambaye ni mwenyekiti WASU. Karibu kwenye studio zetu, ni tawi la MMU. Karibu sana Bwana Omondi Osano.
Asante.
Na vilevile kule Mombasa tunaye Kasim Ziro kupitia njia ya mitandaoni ambaye ni mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM, atakuwa akiungana nasi kwa njia ya mtandao, na vilevile tunatarajia hapa studioni atakuwa akiungana nasi Tom Nyambeka ambaye ni mtaalam wa elimu. Huyo hapo kwenye kiwambo mtazamaji ni mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM, ni Kasim Ziro ambaye anaungana nasi kutoka katika kaunti ya Mombasa. Pale nyumbani una fursa kuchangia kwenye kipindi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii na vilevile kupitia nambari yetu ya simu ambayo tutakuwa tunaiweka wazi. Tutumie ujumbe mfupi, vilevile tupigie simu hapa studioni, tueleze ni ipi suluhu ya kudumu kuhusiana na migomo hii ya mara kwa mara. Na bila kupoteza muda, mtazamaji, nitakuwa ninarejesha hapa studioni nipate kuwashirikisha wageni wangu, Bwana Omondi Osano, mwenyekiti wa UASU tawi la MMU. Jana rasmi mlianza mgomo wa wahadhiri humu nchini. Labda ni kipi ambacho kinawakera sana wahadhiri?
Asante sana kwa mwaliko siku ya leo ili tuweze kujadiliana masuala haya. Jambo ambalo yapo mambo kadha ambayo yanatukera kama wahadhiri. Matatu muhimu zaidi ni yale ambayo yaliweza kugusiwa na katibu wetu katika barua aliyoitoa ya kutangaza rasmi ama kutoa ilani ya mgomo huu. Mambo matatu makuu kwa kifupi. Swala la kwanza ni kuhusiana na kutotimizwa kwa malipo kamilifu ya awamu ya pili ya ambayo ni takribani bilioni 2.73 baada ya malipo ya kwanza katika CBA yetu ya mwaka wa 21-25. Kwa hivyo awamu ya pili haijatimizwa na ilikuwa itimizwe kufikia Julai mwaka huu.
Naam.
Na yapo mengine mawili, CBA ya mwaka 21, I mean 17-21 haikutimizwa vizuri kama ilivyokubalika ama ilivyotazamiwa. Kwa hivyo pana deni vile vile takribani bilioni 8. Na la tatu ni kuhusiana na kutoanzisha mazungumzo katika kuelekea mbele CBA 2025-29. Kwa hivyo hayo matatu kwa kijumla, lakini yapo mengine mengi tu ambayo yanatukera.
Naam, asante sana kwa kutuwekea msingi huo wa matakwa ya wahadhiri, manake ndio mada yetu hii leo. Bwana Omondi Osano anasema kwanza kabisa ni kutotimizwa kwa malipo kikamilifu awamu ya pili ambayo sasa imefika hadi shilingi bilioni 2.73. Vilevile mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 2021 ambao umefika bilioni 8, na hali kadhalika kutoanzishwa kwa mazungumzo ya makubaliano ya mwaka 2025 2029 ndiyo matakwa ya waalimu wahadhiri kunradhi, miongoni mwa maswala mengine mengi. Bwana Peter Muthama, ni swala ambalo linatukia si mara ya kwanza, si mara ya pili, na tunapoona kila mara wahadhiri wanapogoma au vyuo vikuu vinapogoma, basi wanaoumia ni wale wanafunzi walio katika vyuo. Kwa hivyo hali inakuwa vipi, na labda ni mustakabali upi ambao tunaweza kuchukua kama taifa ili kuhakikisha kwamba migomo hii ya mara kwa mara inazuiwa?
Asante sana pia kwa kunialika katika stesheni hili. Pia nataka niongeze kitu kidogo tu mwenzangu amekitaja.
Naam.
Katika mkataba wa 2017-2021 serikali iliweza kukataa na ikaenda kotini.
Okay.
Tukaenda kotini tukashinda kesi. Serikali haikutosheka, ikaenda katika Court of Appeal. Tukaenda Court of Appeal na pia tukashinda. Na Attorney General wa nchi hii aliweza kuandika barua ile naweza kuwapatia baada ya hii interview, kusema kwamba wafanyikazi ndiposa tuweze kuepuka hii migomo waweze kulipwa. Hiyo barua ilipewa SRC, ikapewa Wizara ya Fedha na pia Wizara ya Elimu na Leba. Kwa hivyo ile pesa tunadai ni pesa ya haki. Ya pili, ndio nijibu swali lako, ndiposa tuweze kuepukana na hii migomo ya vyuo vikuu, lazima serikali iwajibike. Kuwajibika ni kutimiza ile mazungumzo ambazo wamekubaliana na wafanyikazi. Lakini sasa twaona kwamba twaenda twaketi kwa meza, lakini serikali inakubali, tunatia mkataba sahihi, lakini wakati wa kufanya ile tunaita implementation, lazima tuende mgomo. Diposa ilipwe, lazima tuende mgomo.
Lakini bwana
Diposa tu negotiate, lazima tuende mgomo. Shida ni serikali.
Bwana Muthama, unaposema ndiposa matakwa yenu yasikizwe lazima mfanye migomo, basi kwa Kiingereza tunasema how can you justify migomo hii ya mara kwa mara, kwanza kwa wanafunzi ambao wanaathirika pakubwa, na pili kwa wazazi wao ambao wanatumia fedha kuhakikisha kwamba watoto hawa wako shuleni. Kumbuka kando na karo kuna zile fedha za kujikimu, upkeep money, kwamba kwa sasa kwa mfano chuo kikuu cha Moi masomo yamesitishwa, sio? Mwanafunzi yule ako pale analipa kodi ya nyumba, rent, anakula chakula, anafanya mambo mengineo, lakini haingii darasani. Kwa hivyo how can we justify migomo hii ya mara kwa mara kwa hawa ambao wanaathirika pakubwa, mzazi na mwanafunzi?
Nataka pia Wakenya wakumbuke kwamba hata sisi ni wazazi. Hata sisi tunao wanafunzi katika vyuo vikuu. Lakini kama hata sisi hatuna hela, tutawasomesha na nini? Kama tunaingia na mkataba na serikali, serikali itimize pande yake na sisi tutimize yetu. Yetu ni kufanya kazi. Kama serikali imetulipa, hata ikitulipa saa hii, kesho tuingia darasani.
Asante sana kwa hilo Bwana Peter Muthama. Kasim Ziro ni mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM, tunaungana naye kutoka Mombasa. Kasim, iwapo unajipata habari za sasa hapa studioni, tunaangazia matakwa ya wahadhiri. Miongoni mwa maswala ambayo yanawakera sana wahadhiri hawa ni kutotimizwa kwa malipo kikamilifu kwa awamu ya pili ambayo sasa imekadiria hadi shilingi bilioni 2.73, miongoni mwa maswala mengine ambayo bila shaka najua unayafahamu kwa kina. Sasa swali langu ni hili hapa kwamba hili limekuwa likiendelea kwa muda gani?
Asante sana pale studioni. Kwanza wacha nipeane shukrani zetu za dhati kwa kututambua na kutuita ili tuje tuchanganue haya maswala. Nataka tu ieleweke wazi kwamba si kwa mapenzi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu kuandaa migomo kila wakati, lakini wakati serikali inakiuka ile mikataba, sisi huwa hatuna budi. Na pengine niongelee kuhusu kahistoria kidogo hapo nyuma kwamba negotiation ama mazungumzo ya mikataba hii ya kulipa wafanyikazi hapo nyuma, miaka ya nyuma ilikuwa ikifanywa kwa kila kipindi cha miaka miwili, lakini baadaye ikaja ikaonekana hiyo itakuwa inatatiza, manake kila baada ya miaka miwili tayari tuzungumze, kisha tuanze kukosana migomo. Hiyo ikasongeshwa kutoka miwili mpaka minne. Sasa ikumbukwe kwamba katika kipindi cha miaka minne huwa kuna mabadiliko mengi ya kiuchumi. Sasa mfanyikazi akae miaka minne hajapata nyongeza yoyote, alafu ifike mwaka wa nne bado serikali inakwepa hayo maswala. Ndio inafika wakati sasa inabidi ile kwamba hatuna budi, inabidi tuandamane. Hebu angalia hili swala kwamba Hii mambo ambayo tunazungumzia sasa yametoka 2017, 2021, 2021, 2025. Miaka 8 serikali bado inadilidali. Sasa hata kama ni utafanya nini? Lengine ni kwamba si mapenzi ya wahadhiri ama wafanyikazi wa vyuo vikuu kwamba kiwe wakati wote tunazungumzia kuhusu malimbikizi ya mishahara ati arrears. Kama sasa hivi union zetu tayari zilipeana mapendekezo ya nyongeza ya mishahara ya kipindi hiki cha 2025-2029 tangu Machi mwaka huu, na bado hatujapata ile kwa kimombo inaitwa counter offer kutoka kwa serikali. Hawajatuita pia kwenda kuzungumza. Sasa hii ikumbukwe kwamba kuanzia sasa tayari katika huu mkataba ambao ni mpya ambao haujazungumziwa tayari nao umeanza tena kulimbikiza arrears, kwa sababu sasa tunasema Julai, August na sasa tumefika September. Sasa mpaka lini serikali itazinduka kwamba sisi huwa tunataka tuongee kabla kipindi kile cha pili kifike, ili ikifika nyongeza tayari nachukua hatamu ikiendelea. Sasa kuna nyimbo huwa inaimbwa sana, nani ataikomboa Kenya? Sasa nafikiri hilo swala bado ni sugu, kwa sababu inaonekana mambo ya migomo hapa Kenya ni kama ndo wimbo peke yake serikali huwa inasikiza.
Naam.
Na si kwa mapenzi yetu. Sisi pia ni wafanyikazi pale, na pia hata baadhi ya sisi wafanyikazi pia hata ni wanafunzi. Alafu mbali na hivyo watoto wetu wanasoma pale. Kwa hivyo hatusikii raha tukiwa tumesema hatutafanya kazi na tukijua pia sisi wenyewe pia tuna majukumu ya kufanya pale, lakini hatuna budi, inabidi tufanye hivyo.
Naam.
Asante.
Asante Bwana Kasim Ziro, ni mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM, anazungumza nasi moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa. Anasema kwamba awali walimu au wahadhiri walikuwa wanaongezwa mishahara kila baada ya miaka 2, ikasongezwa hadi miaka 4, na sasa imekuwa hata ni vigumu zaidi kwa wahadhiri hawa kupata nyongeza ya mishahara, ilhali tunashuhudia mabadiliko ya kiuchumi. Lakini Bwana Muthama, ni kipi kingine ambacho mlijaribu awali kabla ya kufanya mgomo hususan mwaka huu? Je, palikuwepo na mazungumzo? Na iwapo palikuwepo na mazungumzo, ni mazungumzo ambayo yalichukua mkondo upi kabla ya kuanza mgomo huu ambao ulianza jana?
Asante sana. Nafikiri tangu tuweke sahihi hii mkataba wa 21 23, ilikuwa mwaka jana tarehe 23 Novemba 2024. CBA ilikuwa ikuwe implemented na phase tatu. Phase ya kwanza ilikuwa ikuwe implemented kutoka October 1 last year. Hiyo haikufanyika mpaka Januari, wakati tulianza kutisha kwenda mgomo, serikali ikatoa ile pesa. Awamu ya pili ilikuwa ilipwe mwezi wa 7 mwaka huu. Mwezi wa 7 ukakuja, isipokuwa tulikuwa tumeandikia serikali tukijaribu kuwakumbusha kwamba mkataba wa pili lazima waweze kuimplement. Tukafika Julai, hatukuona fedha. Tukaandika barua tena, tukaandika tena mwezi wa 8, tukaona serikali haisikii. Ndiposa tukaketi tukajiuliza, ile lugha serikali yaelewa ni gani? Na lugha ile serikali inaelewa ni mgomo. Ndiposa tukaweza kupeana ilani. Kupeana ilani ya siku 7, tuliweza kuona circular ama barua inasema pesa zimeliliziwa na serikali. Na kwambia hiyo ilikuwa uongo mtupu. Tukangoja pesa na tukasema haturudi darasani, haturudi maofisini mpaka hiyo pesa ingie kwa mifuko zetu, si kwa account za university, mpaka ingie kwa mifuko zetu, sababu twajua hii serikali. Yes.
Naam. UASU na KUSU ni makundi tofauti ya wahadhiri ya wafanyakazi. Je, mnazungumza kwa lugha moja au matakwa kidogo ni tofauti? Labda huenda ikawa ndio maana kilio chenu basi hakisikizwi na serikali. Ningetaka kusikia kutoka kwako Bwana Omondi Osano kama mwenyekiti UASU tawi la MMU, iwapo UASU na KUSU kuanzia mwanzo wanazungumza kwa neno moja.
Naam, ningependa tu kusema kuwa ni jambo Moja, kwamba sisi kama vyama ambavyo vinatetea wafanyikazi vyuoni tunazungumza kwa lugha moja. Maanake kazi tunazozitekeleza sisi kama wahadhiri hatuwezi kuzifanya bila kuwepo kwa wafanyikazi wenza wa upande wa KUSU. Na bila shaka kila wakati ambapo matakwa yetu hasa kwa kuhusu mishahara haitekelezwi na mikataba iliyofikiwa haitimizwi, basi sote tunaathirika. Kwa hivyo lugha ni moja, na kila wakati ama mara nyingi tunapata kwamba wafanyikazi tunapotangaza mgomo, basi pia chama kingine dada yetu ama ndugu inabidi pia watangaze mgomo, kwa sababu malipo ni yale yale yanatoka katika wizara moja. Naam.
Nilihudhuria kikao na wanahabari siku ya Jumanne wakati ambapo katibu mkuu wa UASU alikuwa akizungumza, na maneno yake alisema kwamba wahadhiri hawali ahadi. Dons do not eat promissory notes. Labda tuzungumzie hilo promissory, maswala ambayo serikali imekuwa ikiahidi miaka nenda miaka rudi.
Naam, ni jambo zuri kwamba umeuliza swali hilo, na hili ni swali ambalo labda litawawezesha wananchi pia kuelewa hali halisi ambayo inaendelea katika vyuo vikuu. Hali imedorora hasa kufuatana na mambo kuhusiana na malipo na kutekelezwa kwa maslahi ama mahitaji ya wafanyikazi. Ni kweli kwamba hamna mtu yeyote katika serikali ambaye anaweza kufanya kazi bila kulipwa. Na tunaona waajiriwa wengi katika sekta ya umma wanalipwa, na wakati mwingine hata hapana migomo. Kwa hivyo sisi tunapoahidiwa, sisi tunaambiwa, tunapewa ahadi, labda niziite ahadi hewa, na tuna barua zinaandikwa huku na kule. Tunaambiwa kila mara subiri, subiri, subiri. Hatuelewi ni kwa nini sisi tunatengwa na kuelezwa kusubiri, tofauti na sekta nyinginezo. Tumeona sekta kama vile ya huduma za usalama, polisi wanapewa nyongeza, wanajeshi wanapewa nyongeza. Kuna sekta nyingi sana ambazo nafikiri Wakenya wanaelewa nyongeza huwa inakuja labda automatically karibu kila mwaka, hamna tatizo. Kwa hivyo sisi hatuli ahadi, na huo ndio msimamo wetu.
Ahadi. Naam. Bwana Muthama, labda nyongeza yako kuhusiana na hilo kwamba don't eat promissory notes, kwamba hamli ahadi. Ni ahadi zipi ambazo mnahisi kwamba zimekuwepo kwa muda mrefu kufikia sasa?
Asante. Hiyo kabisa ni kweli. Sababu hii si mara ya kwanza. Tumeona hizo promises miaka mingi. Nilikwambia hapo mbeleni tunaketi, tunaweka mikataba sahihi na tunapata hizo mabarua. Ifikapo wakati huu sisi tutawalipa marupurupu yenu. Wakati unakuja hakuna mtu hata anawasikiza, mnaandika barua, hakuna mtu anawasikiza. Na ndiposa sisi tunasema pia ni wazazi, tuko na watoto, hata sisi hatuwezi kukula promissory notes. Ya pili niseme kwamba wafanyikazi wa vyuo vikuu hawana motisha. Kitu ya kwanza, mishahara yao inakuja kama imechelewa. Wako na matatizo mingi mingi sana.
Kwa mfano tuko mwezi Septemba.
Yes.
Wahadhiri wamelipwa mwezi huu?
Kuna university zingine hasijalipa, zingine zimelipa na kuna zingine bado hasijalipa.
Kwa hivyo malimbikizo yaliyopo hadi kufikia sasa ni ya hadi mwezi gani?
Saa hii tuko mwezi wa saba, wa tisa.
Naam, wa 9.
Mishahara ya mwezi wa 8 kuna university zingine hasijalipa, zingine zimelipa, zingine hasijalipa. Lakini hiyo ni mshahara. Sio ile pesa sasa tunadai. Hiyo ni mshahara.
Haya, asante sana Bwana Kasim Ziro, iwapo bado unanipata kupitia mtandao na vilevile kutoka kaunti ya Mombasa, unasikia hali ilivyo hapa studioni kuhusiana na matakwa ya wahadhiri, lakini kuna baadhi ambao wanasema baadhi ya viongozi haswa katika miungano hii ya wahadhiri KUSU na UASU wanatumia migomo ya mara kwa mara ili kuweza kujiposition katika nyadhifa za kisiasa. Maoni yako ni gani?
Hilo litakuwa ni story ya uongo kwa sababu Wakati tunatetea mambo ya mishahara, hilo halihusiani kabisa na siasa, na ndio maana watataka tutenge siasa na mambo ya kutetea haki. Sasa tukianza kusema ni hivyo, basi tutakuwa ile ajenda ambayo iko kwa meza yetu tutaanza kuisahau. Ukweli ni kwamba serikali imekuwa sasa ni tishio kwa sababu haikubali, yani mnakubaliana vizuri alafu haitimizi yale makubaliano. Hakuna vile ati mtu ako ni kiongozi hapa anaita mgomo, vile nimeongea tu mwanzo, hakuna venye ati tunafurahia hii migomo. Kama we ni kiongozi ni kiongozi, na mambo ya siasa huwa yakoko kwa jamii. Kwa hivyo bado huko hata hawatajua ati ulikuwa sijui nani ukifanya nini na mpaka ukajitetee. Lakini hapa ni mambo na mshahara. Mshahara ni maisha ya watu. Wewe chuo kikuu, katika taasisi za elimu za Kenya tunajuazi mtu ambaye ako chuo kikuu ni mtu wa hadhi ya juu sana.
Unaongea
Sasa wewe anaenda kule mtaani, hata yeye mwenyewe mavazi yake hayalingani na chuo kikuu. Kwa sababu gani? Serikali haijampa mshahara wake kikamilifu. Kwa hivyo mimi nakataa kwamba ati watu wanaitisha migomo, wa viongozi wanaitisha migomo ili kujipatia bonga points tuseme za kisiasa. Hapo la hasha.
Naam.
Serikali itimize matakwa ya wafanyikazi ili nao wawe kwa ile hadhi ya ki university ama ki university tu, manake wajua hiyo ndo apex ya elimu katika nchi yetu.
Naam.
Hivyo lazima tuonekane kama wahadhiri ama wafanyikazi wa chuo.
Asante sana kwa hilo Bwana Kasim Ziro, mwenyekiti KUSU tawi la Tuma, anaungana nasi kutoka studio zetu za Mombasa. Na ameungana nasi studioni mtaalamu wa elimu vilevile ambaye ni mwandishi Tom Nyambeka. Karibu sana Bwana Nyambeka studioni. Tunazidi kuangazia matakwa ya wahadhiri, lakini kabla sijakushirikisha naelekezwa tuelekee hadi huko Nakuru aliko mwanahabari wetu Mike Chalo ambaye anaungana na wahadhiri kwa mengi zaidi. Mike, iwapo unanipata, habari za sasa, hali ikoje hapo Nakuru na wahadhiri wanasemaje siku ya pili ya mgomo wao ambao ulianza jana?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Ni kelele ambazo unazisikia nyuma yangu wakati huu si kelele za wanafunzi bali ni kelele za wafanyikazi wa chuo ambao wanajumuisha wahadhiri na wafanyikazi wengine wa chuo. Malalamishi yao makubwa ni suala la CBA. Kumbuka ni mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 2025. Kikubwa zaidi nyongeza ya mishahara na marupurupu ndio suala ambalo ndio gumzo kuu ndani ya mkataba huo wa CBA. Na ninao basi viongozi wa KUSU, WASU na KUDHEIHA ambao wako katika chuo hiki, na basi nitakuwa nazungumza nao kuweza kusikia kutoka kwa midomo yao wenyewe pengine matakwa yao ambayo wanayataka yaweze kutekelezwa ni gani. Nikianza na wewe mwenyekiti, kama unaweza kusogea karibu. Pengine kwa nini leo mmeamua kuwa mko darasani na mko nje, mnaweza kuandamana?
Mimi naitwa Kennedy Mangale, ni mweka hazina wa chama cha KUSU Egerton Branch. Tumeamua kutoka nje na kuacha kususia kazi kwa sababu ya maagano ambayo government yetu ya Kenya ilikuwa imetuwekea kwa ajili ya CBA yetu ya 2021-25 na 2017-2021, ambayo pesa ilikuwa tumeagana na government kwamba they'll give us in three tranches. Walitupatia mkataba wa kwanza Januari. Mkataba wa pili ilikuwa itoke Julai mwaka huu, na ukiangalia saa hii tumefika mwezi wa 9. Hakuna lolote ambalo limetoka kutoka kwa serikali. Sisi tumeendelea kufanya kazi, tumeruhusu wanafunzi wetu wa register for the new semester tangu start of this month. Wameendelea kufundisha. Sisi tu tunaendelea kudhoofika kwa kuwa hakuna fedha. Tumesema haitawezekana kuendelea na kazi kwa sababu huwezi kufanya kazi na hauna pesa. Ukiangalia CBA hii ni ya zamani sana. Sasa tunataka tuongee mambo ya CBA 25 2029 ambayo pia hiyo inatakana ianze kuongelewa, lakini hatuwezi kuendelea mbele ikiwa hata hii pesa ambayo tunadai haijakuja. Juzi cabinet minister wa education, baada ya sisi kutoa makataa ya siku 7, badala ya kutoa fedha anatuandikia Barua ya kutuandia tena, wanatupromise tena kutupatia pesa. Tumekataa kwamba sisi hatutaendelea kukula barua, tunataka fedha. Na hivi sasa tumesema tutaendeleza ngoma hii, tutaendelea kutoka nje, hakutakuwa na mwanafunzi ambaye atafundishwa wala kazi yote katika jumba hili itafanyika hadi siku ile pesa itaingia kwa mfuko wetu. Hatutaki tena maagano ambayo hayatimiziki, hatutaki tena kuambiwa kesho, kesho, kesho. Tumechoka, punda amechoka. Wakati huu hatuwezi kuangalia wengine wakiendelea kutembea na magari makubwa makubwa huko ambayo yanakunywa mafuta zaidi ya mamilioni ya pesa, na sisi hapa tunataka only 2.7 billion. A whole country with 41 universities, they only need 2.7 billion. Ukiambiwa ile state of the art church is being inaundwa kule Nairobi around 3 billion. Church moja. Sasa wewe niambie kina nani watakuwa wanaenda ile church na njaa kutoka mimi nitoke Nakuru hapa niende mpaka Nairobi kwenda kwa 10 church ya 3 billion. Tunauliza government atupatie 2.7 billion peke yake, na bila hiyo hatutarudi katika madarasa.
Naam, asante sana. Ukisogea mbele pengine uweze kuniambia pengine ni kitu gani haswa ambacho mnalilia nyinyi kama wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo?
Asante sana. Kwa majina ni Benjamin Ruto na ni chairman Egerton University Staff Union. Hapa tumekusanyika vyama vyote vitatu, UASU, KUSU na KUDHEIHA. The reason as to why we are congregating here is to demand for three things. One, 2017-2021 CBA arrears, which you were awarded by the court, that is 5.5 billion. Number two, we need these 2.7 billion arrears to be paid to our university staff across this particular country. The government released 1.5 at the beginning of the year, but the 2.7 billion, which was supposed to be released before or by July, was not released. Number three, our negotiations for 2025-2029 CBA has not been jump-started. The question is why? So our demand is one, pay us our arrears, start our CBA negotiations so that we can go back to work. Here in Egerton University, the work is paralyzed. All activities are not going on in this university. Even the students are stranded right now. Sijui wazazi watasema namna gani kule nyumbani. Watoto wao walikuja university juzi. They were expecting their children, but today they are just scattered all over, just waiting for government to respond.
Kando na CBA, vile vile umezungumzia suala la wazazi na wanafunzi. Kuna huu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo ambao pia mnalalamikia. Pengine mpaka sasa ni changamoto gani ambazo mmeona ikizingatiwa kuwa mliweza kusajili wanafunzi juzi tu?
Tumekuwa na wanafunzi katika chuo hiki na vyuo vingine katika nchi hii. Wanafunzi wamekuja kwa wingi. Shida ambalo tuko nalo kuhusu jinsi ya kutuma pesa kwa university ni kwamba there has been ping pong action by government in terms of capitation. They came up with a new funding model, which has really been a problem to our students. At the same time, recently they say that they are reducing capitation to the university. They are reducing fees so that they can increase capitation. But this one is really creating a lot of challenges in terms of funding of the university students. We find even our management, our vice chancellors have challenges in planning and funding in the universities. So what we are requesting government is to be consistent with what they say. What they write, they make sure that they put into action. Like the case of the CBA, we agreed last year. They have negated, and today as we speak, the students are stranded because of the action of government. Serikali yetu jameni, hii nchi inastahili iendelee. Tuastahili tuelewane kwamba hii nchi iendelee mbele. Jinsi rais anasema kila sekta inaendelea, hata university education in this country must be protected and must progress.
Naam, asante sana Andrin, umeweza kusikia ni viongozi wa miungano ya wafanyikazi hapa katika chuo hichi cha Egerton, kaunti ndogo ya Njoro, ambapo leo wanasema kuwa zana zao za kazi wote ni kuwa ziko chini, hakuna kile ambacho kinaendelea. Tumeweza kutembea pia katika chuo hiki na tumeweza kushuhudia madarasani pia wanafunzi hawamo. Malalamiko yao, masikitiko yao na chukizo lao ni swala zima la CBA, nyongeza ya mishahara, nyongeza ya marupurupu. Wanasema kuwa serikali imekuwa ikitoa ahadi, lakini ahadi zenyewe zimekuwa ni ahadi tupu, na hivyo basi kwao upande wao wamechoka, wanachokitaka ni ahadi ziweze kutekelezwa. Kutoka katika chuo hiki cha Egerton, kwako studioni Andrin Kilemi.
Naam, asante sana Mike Chalo bila shaka kwa kuzungumza na viongozi wa miungano mbalimbali ya wahadhiri humu nchini. Hapo tu wakionyesha kukerwa kwao na swala hili la nyongeza ya mishahara na vilevile kutoafikiwa kwa mkataba wa maelewano baina yao na serikali. Na hapa studioni pia tunazidi kuangalia swala hilo. Bwana Tom Nyambeka, mtaalamu wa masuala ya elimu, ameungana nasi. Nyambeka, swala hili la nyongeza ya mishahara, migomo ya wahadhiri inakuja wakati ambapo serikali kwa upande wake pia inalia ikisema kwamba haina fedha za kutosha. Je, kuna njia mbadala ambayo labda serikali inaweza kutumia kuzungumza na wahadhiri hawa ili kuhakikisha mtoto na mzazi, maanake ndio wanaumia zaidi, kwamba hawaumii tena?
Ninashukuru sana dada yangu Andrine, nashukuru sana wenzangu ambao wameingia studioni ili kulizamia swala zima la mchakato ambao sasa hivi unayumbisha elimu katika nguu ama kilele cha juu katika taifa la Kenya. Kabla sijatoa mchango wangu, ningependa kuhurumia waadhiri wetu na niseme tasnia nzima ya walimu ambao wanafundisha katika taifa la Kenya. Na nimewahi kusema kwamba sasa hivi taifa la Kenya tumefikia pahali ambapo serikali, kwa mtazamo wangu, wanachezea mhimili ambao ndicho chanzo cha shughuli zote ambazo zinaendelea katika taifa inayopiga hatua. Sababu baada ya wanafunzi kuhitimu kutoka kwenye vyuo vikuu, sisi sote tumeketi hapa, wazazi wameketi nyumbani, wanafunzi wote wanapitia kwenye mikono ya wahadhiri ili kuweza kupata taaluma ambazo tunaona zikiendesha taifa. Kwa hivyo nitasema kwamba serikali ya Kenya si kwa wahadhiri tu, wamekuwa wakisikiliza sauti ya migomo. Katika historia ya Kenya tumeona kwamba hata katika safu nyingine za kitaaluma, matabibu, tumeona wanapoingia barabarani ndipo unaona serikali inasikiliza, inazinduka, inaanza kutoa ahadi fulani. Mikataba ambayo ilifanywa kitambo kuanzia mwaka wa 2017 kwa wahadhiri haijatekelezwa kikamilifu kwa sababu kuna masalio ambayo bado wahadhiri wanalilia. Wahadhiri hawa ni binadamu na wanachukua picha kubwa sana katika himaya nzima ya taifa la Kenya. Tumetazama wahadhiri wakisakata rumba barabarani sasa hivi inaendelea katika taifa la Kenya. Wanafunzi ambao wametoka katika shule za upili wamejiunga katika vyuo vikuu wanakuwa na picha gani kuwahusu wahadhiri wetu? Wanaona kwamba hata baada ya mapigano wahadhiri wakiingia katika vyuo vikuu kuanza kufundisha, basi wanaonekana kwamba ni watu omba omba katika jamii. Kwa hivyo kwa sababu hiyo nitazidi kusisitiza kwa serikali kwamba ni wakati mwafaka ambapo mataifa mengi ambayo yamepiga hatua katika mchakato mzima wa elimu wameweza kuwekeza katika wizara ya elimu.
Naam.
Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo serikali inastahili kujitokeza wazi na kuweza kueleza wananchi na kueleza wahadhiri kinachoendelea, kwa sababu juzi juzi tumeona serikali ikitaradadi na kupitia mateso makubwa sana ambayo hata sasa hivi hayajaisha, kwa sababu shule zetu za upili za umma, shule za misingi hawajapata fedha, lakini tumeona ahadi zikitolewa kwenye hewa na wale walimu wakuu, wahadhiri wetu, ahadi ambazo zimekuwa zikitekelezwa hazipo. Kwa hivyo ningependa mwanzo hatua ambayo serikali inastahili kufanya, na nimesisitiza katika mijadala mingi iliyopita kwenye runinga ya TV47 kwamba ni wakati mwafaka wa serikali kuambia Wakenya ukweli, kuita viongozi wa wahadhiri na kuwaeleza hii ndio hatua ambayo tumefikia kifedha katika taifa la Kenya, kuliko kutoa ahadi ambazo hazitimii.
Naam.
Zaidi ya hapo, najaribu kuangalia kwamba iwapo serikali ilijitolea ikatoa ahadi, ni kwamba walijiamini, sababu hatuwezi tukafika kama taifa kwenye nafasi ambapo viwango vya juu vya elimu na serikali ambayo kila mtu anaitazama inatoa ahadi ambazo haziwezi kutimizwa, haiwezi kutekeleza. Na tukiendelea hivi, nadhani nikiendelea kutoa michango baadaye, tukijaribu kuangalia njia mbadala ambazo serikali inastahili kutekeleza, nitasema kwamba wahadhiri kwa ufupi wanastahili kugugumiwa na kujengwa zaidi na serikali katika taifa la Kenya.
Naam.
Naam.
Kuna swali ambalo nilikuwa nimemwelekezea Kasim Ziro ambaye tunaungana naye kutoka kaunti ya Mombasa katika studio zetu za Mombasa kuhusiana na madai kwamba kuna baadhi ya viongozi wa miungano hii ambao wanatumia nafasi hii ya migomo ya mara kwa mara kutafuta nafasi zao za kisiasa?
Ni swala ambalo ni dhahiri, si kwa wahadhiri wala walimu pekee. Sasa taifa la Kenya ninaweza kusema kwamba tusipokuwa macho, nilivyosema kwamba tunaelekea kuzama. Viongozi ambao wahadhiri wote wanakuja pamoja, wanawateua kuwa wasimamizi, sijui kwa sababu tumeona katika safu nyingine hawa viongozi wanarambishwa asali ama wanapiwa kofi la nyuma kisha wananyamaza.
Naam.
Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba nina uhakika, lakini imeonekana kwamba kuna siasa. Siasa sasa hivi tunaelekea mwaka wa 2027 na mara nyingi siasa ni kigezo, ni one of the factors ambayo mara nyingi huwa inaegemea kwenye shughuli ambayo inaendelea kwa wakati fulani ili ianze kuonekana kwamba, kwa mfano kama hizo ahadi, serikali imekuwa ikisubiri nini mpaka wahadhiri waweze kutoa lalama kwamba wanataka kugoma, ndipo waanze kusema kwamba tuna kiasi fulani cha fedha ambacho tunataka kuwapatia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nitasema kwamba kwenye suala ambalo viongozi wa wahadhiri wanajaribu kujipendekeza kwa serikali, ikiwa lipo basi wanafunzi wetu ndio wataumia zaidi na wazazi, sababu wanafunzi ambao mwenzangu amesema wamesajiliwa juzi kwenye vyuo vikuu, wengine hawaishi kwenye hayo maeneo ambayo tuseme kama ni chuo kikuu cha Kenyatta kuna kinachukua wanafunzi kutoka maeneo yote humu nchini.
Naam. Naam.
Mzazi amejitolea, amejikaza, amemtuma mtoto kutoka Mombasa mpaka Kenyatta University. Hao wanafunzi ni wadogo, wengine wametoka shule za upili. Wataanza mipango ya kuwasafirisha na mambo mengine yatatokea kwenye hiyo harakati. Nitasema kwamba kwa ufupi, ikiwa kuna viongozi ambao wanawasimamia wahadhiri katika taifa la Kenya na wanashirikishwa kwenye masuala hayo, na nikitoa ithibati kwamba tumewaona wakisakata rumba mbele ya viongozi, si mara moja wale viongozi, basi ni jukumu la wahadhiri wote sasa kuweza kutoa sauti, sababu migomo sasa hivi wahadhiri wote wanashiriki, hata hawa viongozi wanapaswa kushiriki. Kwa hivyo ikiwa wapo, nitasema kwamba ni swala ambalo si zuri kwenye himaya yoyote, kwamba viongozi ambao wameteuliwa wanastahili kusimama kidete na kuweza kuwapigania wenzao.
Naam.
Naam.
Shukran sana kwa hilo Bwana Tom Nyambeka. Sasa nimshirikishe mwenyekiti kuhusu tawi la TUM, Kasim Ziro. Tumeona idadi kubwa ya wahadhiri wakiondoka hapa nchini Kenya kuelekea katika mataifa mengine kutoa huduma zao kule. Je, huenda ikawa ni swala hili la ukandamizaji na swala hili la ahadi hewa, ahadi za mara kwa mara ambazo zinachangia katika idadi hii kuongezeka mwaka nenda mwaka rudi?
Hii inachangia kwa sababu sasa wakati uko nyumbani unajisikia kwamba upeane huduma zako nyumbani, lakini huduma hii haipeani bure. Sasa wakati unataka kwamba upewe malipo mazuri na hayaji kutoka kwa mzazi wako, basi unapoona jirani pale anataka kukulipa vizuri na huduma ile ile, kila mmoja tu mwenye akili timamu bado atavuka mipaka aende kule mahali atapata mkate mkubwa zaidi ili kustawisha jamii yake.
Naam.
Kwa hivyo hili limechangia sana, kwa sababu ukiangalia karibu nchi zote labda za Afrika Mashariki utaona migomo ni mingi sana Kenya. Tatizo ni nini? Kwengine kumetulia, lakini hapa kwetu tatizo liko wapi? Kwa hivyo mwenye yoyote tu atakapoona kuna greener pasture mahali, itabidi tu aende. Si ati ni kwa mapenzi yake, lakini kama kile anachoenda kupata kule kimezidi kile kiko hapa, tena hiki cha hapa nacho paka upige kelele ndo upewe. Wajua hata hakina baraka pia. Sasa ukikipata hakiwezi tumika vizuri, lakini ukienda mahali kumetulia, ukifanya kazi yako unapewa vizuri, sasa hata unanufaika kivingine pia. Lakini kama wadai haki yako paka upige kelele, haya ukipewa pewa kama kusukumiziwa tu wapewa, sasa wajua hakina baraka.
Naam.
Kwa hivyo hilo huchangia.
Aha. Asante Kasim. Nirejeshe hapa Bwana Muthama, labda mko radhi kuchukua hatua nyingine Kali zaidi kando na migomo, kwa sababu nasema mazungumzo hayajafanya kazi. Sasa mmeingia kwenye mgomo. Iwapo labda mgomo utachukua muda mrefu na serikali haitaweza kushughulikia matakwa yenu, je, mnaweza kuchukua hatua kali zaidi, kwa mfano labda kuwashtaki hata mawaziri binafsi, kuwachukulia hatua? Maanake ni swala ambalo tayari limepitishwa na mahakama ulivyotaja.
Asante, asante. Sisi hatujafikiria kwanza kuchukua hiyo njia. Sisi kwa wakati huu tumeshikilia mgomo. Na twajua kama vile tulivyofanya huko nyuma, mgomo utatoa hela.
Kwa hivyo mna imani kwamba mgomo utafanya kazi?
Hiyo na kuhakikishia mgomo itafanya kazi.
Ni mgomo upi ambao wahadhiri wamewahi kufanya ukachukua muda mrefu sana bila serikali kujukumika au kuweza kutoa kauli yake?
Nafikiria ilikuwa 2018 if I'm not wrong.
Mgomo ambao ulichukua muda gani?
Ilichukua miezi 3. Yes, na mwishowe tuliweza kuketi tukajadiliana na tukaweka mkataba sahihi na tukalipwa.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo, samahani kwa kukatiza.
Kwa hivyo najua hata hii sababu sisi kama viongozi wa wafanyikazi, kitu ya kwanza tulihakikisha hii pesa imewekwa kwa bajeti ya nchi ya mwaka wa 25 26. Kwa hivyo sasa twauliza zile hela na zilikuwa factored in the main budget zilienda wapi? Nichangie pia ile ombi ya kusema sisi pia tunataka kuingia siasa. Hiyo si kweli, isipokuwa ni haki ya Mkenya yeyote kuingia kwa ulingo ya siasa.
Naam.
Lakini kwa wakati huu sisi twapigania masuala ya wafanyikazi. Tuliweka mkataba tukasema tulipwe mwezi wa 7, sisi hatukulipwa, ndiposa tukachukua hatua ya mgomo. Asante.
Naam. Bwana Omondi, niliuliza swali hilo makusudi kwa Bwana Muthama kuhusiana na iwapo kuna hatua nyingineo ambao mnaweza kuchukua hatua kali zaidi kando na mgomo, na anasema kwamba mgomo umekuwa ukizaa matunda kila mara mnapokwenda kwenye migomo. Lakini tunapoangalia ni kwamba kama wahadhiri, hata tunapoangalia hadhi yenu ni kwamba si watu ambao wanastahili kuwa mitaani wakicheza densi anavyosema Bwana Nyambeka. Je, unadhani kwamba labda kuna njia nyingineo kama vile kuishinikiza serikali ambao wahadhiri wanaweza kutumia kando na huku kwenda mitaani kucheza densi?
Swala hilo ni muhimu. Nafikiri ni vizuri tuelewe muktadha halisi wa mambo ambavyo yanaendelea kuhusiana na swala hili zima la mishahara. Jambo la kwanza nataka kusema kuwa bila shaka wafanyikazi vyuoni, wahadhiri na kadhalika hawana nia, hawajitokezi kwa nia kwamba iwapo mambo mapatano hayatapatikana basi wanachukua njia kali. Njia zote tunazozitumia ni za kisheria. Kwa hivyo sidhani kama kuna njia kali zaidi ambayo tunaweza kuichukua, lakini tunaweza kuchukua hatua nyinginezo kuambatana na sheria. Tuna kile ambacho tunaita recognition agreements. Katika hizi recognition agreements panatambuliwa wazi kuwa iwapo pana ukosefu wa kuelewana, jambo la kwanza ni kuzungumza na kupatana. Lakini hayo yote yakisha jaribiwa na yakashindikana kama inavyoelekea, basi ndio sababu huwa tunaenda katika migomo. Lakini sasa ningependa tu kufafanua kuwa mbali na migomo pana vile vile mahakama. Mahakama ndiyo hatua ya mwisho ambayo bila shaka, kwa sababu sisi ni wananchi ambao tunatii sheria, na kila mara masuala haya hufikia mahakamani. Mahakama ndiyo mwamuzi wa mwisho, na kwa sababu tunajua kuwa kuna kile ambacho tunaita Labor Relations Act na sheria nyinginezo za utekelezaji kazi ambazo zinatambua haki za wafanyikazi, majukumu yao na yale ambayo yanafaa kutekelezwa kwao na wao kwa waajiri wao. Kila mara hatua ya mwisho huwa ni mahakama, na ni vigumu sana mahakama kutoa uamuzi ambao huenda ukakiuka mambo yaliyo katika Labor Relations Act.
Kwa hivyo hayo tunatazamia. Na lakini kama mwenzangu mwenyekiti alivyosema vile vile, nina hakika kwamba mgomo huu utazaa matunda. Manake hela zipo. Nafikiri jambo moja ambalo nataka kusema ni kuwa labda wanaotekeleza sera hapa nchini ndio wanaovuruga mambo. Manake barua zinazoandikwa zinaonyesha wazi kuwa hizi hela zimetengwa katika bajeti.
Naam.
Barua nyinginezo zinaandikwa kabla ya utekelezaji zinasema hela zimetolewa, lakini sisi hatuzioni. Inamaanisha pana tatizo baina ya pale ambapo hela hizi zinakotoka kutoka Wizara ya Fedha na kufikia Wizara ya Elimu na kufikia vyuoni na mifukoni mwetu. Kwa hivyo hilo ndilo swala kuu zaidi hapa katika hizi hela kutoka kule ambako zinatoka na kufikia wale wafanyikazi. Kuna utepetevu hapo na ambao ningependa kuhimiza sana serikali iweze kuwa na jicho la kuchukulia mambo kwa umuhimu. Manake elimu ni kitu muhimu sana kwa watoto wetu na kwa taifa lolote ambalo linakuwa. Ukiangalia mataifa mengi ambayo yameendelea ulimwenguni, elimu inatolewa bure. Sio bure kwa sababu ati wanataka, lakini ni kitu ambacho kinaitwa public good. Ni bidhaa ama ni kitu ambacho taifa linahitaji kuwapa watu wake, ndipo waweze kuwezeshwa na ndipo waweze kufikia hatua ambazo mataifa mengine yamefikia.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni muhimu sana. Ningependa tu kuongezea kabla kwamba vile vile kuna masuala ambayo tumegusia hapo nyuma. Mbali tu na malimbikizo ya mishahara, pia kuna jambo lingine ambalo linatendeka na lazima tulitaje hapa kwamba pia kuna ukosefu wa usawazishaji wa mishahara. Wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo tofauti, kuna baadhi wanaopata mishahara tofauti na wote wanafanya kazi sawa. Kwa sababu viwango vya elimu ni sawa, viwango vya kazi ni sawa, kwa sababu ya huo huo utepetevu wa kutotekeleza.
Na viwango vyao vya elimu ni sawa.
Kuna wakati ambapo katika ule mkataba wa 2017 2021 ilikuwa kuwa wafanyikazi mishahara yao ilainishwe katika hatua iliyoitwa horizontal na diagonal salary payment. Lakini kuna vyuo vingine vikuu ambapo wale wasimamizi wa vyuo hawakutekeleza hilo. Kwa hivyo ni swala ambalo pia linawakera sana wafanyikazi na ni swala ambalo lazima lizingatiwe, mbali na haya maswala matatu ambayo tumeyaweka kijumla.
Naam.
Naam.
Bwana Omondi, kuna hizi shilingi bilioni 2.5 ambazo serikali kupitia hazina ya kitaifa imeleta mezani. Ulisema ni awamu ya pili 2021-2025.
Naam. 2021 25, naam.
Hili halitoshi kuonyesha kwamba serikali kidogo inajikakamua?
Nafikiri hiyo ni nia, lakini nia sio utekelezaji. Tunajua mtu anaweza kuwa na nia hata ya kuoa ama kufanya jambo fulani, lakini asioe. Kwa hivyo hadi swala litekelezwe ndipo tunasema hatua imechukuliwa. Hatua ni kuchukua, kutekeleza. Kwa hivyo hiyo ni nia, na ndio sababu tumesema ni promissory note.
Yeah.
Ni ahadi na mambo kama ni kama tu fikra. Unaweza kufikiria wewe una gari kubwa sana lakini hujalinunua. Kwa hivyo nafikiri tunaliachia hapo kwamba ni fikra tu lakini haijatekelezwa.
Naam.
Naam.
Asante sana. Mtazamaji, unafuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, tukipiga darubini taswira ya elimu nchini, ambapo hii leo mgomo wa wahadhiri umeingia siku yake ya pili, na wapo hapa studioni kuzungumza nasi moja kwa moja wakitueleza baadhi ya masuala yanayowakera zaidi, ni pamoja na ahadi hewa na vilevile kutoangaziwa kwa mustakabali au mkataba wa maelewano baina yao na serikali. Vilevile tukiungana nao waandishi wetu wa habari kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wanazungumza na wahadhiri kutoka katika vyuo mbalimbali humu nchini. Sasa tupate kusikia wahadhiri wa chuo cha Moi walikuwa na yeye pia kusema.
The government only listens to strikes. We gave them a notice of 7 days, of which they had enough time to rectify the anomaly before the strike kicks off. Once the strike has kicked off, we no longer entertain letters and promissory notes. We want action, and that action is money in the university accounts. And we are saying, students, we know students are on campus, but we cannot teach students when our children are at home.
Because these lecturers cannot take their children to school.
As lecturers, we have done our part. We work under very difficult conditions. Education is a social good. It is not something that any society can wish away. So it is important to bring back to the attention of this country that we must invest in education. The Minister for Education has written to us telling us that Treasury have remitted money. We want to see Treasury telling us that we have remitted money to Ministry of Education. What we have seen is a lie, and we are not taking lies. The Minister for Education cannot tell us that Treasury has remitted money to Ministry of Education when Treasury has not said they have remitted. So as far as we are concerned, that is hot.
The government move swiftly such that they can also put structures in place and put a budget for paying the lecturers their salaries. You cannot expect them to continue providing services for free when we don't have salaries. That is why we are retiring without pension. We are deducted on paper, but that money is not budgeted for. That is why when we go home, our colleagues rarely finish 2 years before they die. That is the reality in Kenya, and that is why we are always on strike.
The 2021-2025 CBA, which has not been fully implemented. Phase 2 has not been fully implemented. That was what has occasioned us to be here. That's the 2.7 billion that are supposed to be paid. Secondly, we are lagging behind. You see that we are still claiming the 2017-2021 CBA, which was, despite a court ruling, the government has not responded positively. And lastly, we still have the 2025-2029 CBA, which is supposed to be jump-started and has not yet been jump-started.
We are here chasing a government that does not want to be chased. We are here chasing a government that keeps saying lies every other time. In other places, they are called terminological inexactitudes. Ladies and gentlemen, it is said in law that whoever goes to equity goes with clean hands. The dons of the Republic of Kenya have very clean hands. The government of Kenya has been lying to us day in, day out.
This strike is basically to demonstrate and also express our disappointment to the current government of the Republic of Honor for failing to honor and implement the CBA 2021-2025 that was duly negotiated, signed, registered, but not yet implemented.
Na mtazamaji, ndicho kilio cha wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Moi. Sasa tupate kusikia wale wa Kibabii nao wanasemaje. Haya, naelezwa kwamba tutakuwa tunawapokea baadaye, lakini kwa sasa turejeshe hapa studioni mtazamaji, tuzidi kuangazia matakwa ya wahadhiri. Kumbuka ni siku ya pili tangu walipoanza mgomo wao, na ni kufuatia maswala matatu makuu ambao wanasema yanawakera zaidi: kutotimizwa kwa malipo kikamilifu ya shilingi bilioni 2.73, vilevile mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 2021 ambazo sasa zimefika shilingi bilioni 8, na vilevile kutoanzishwa kwa mazungumzo ya mwaka 2025 2029. Bwana Muthama, nielekeze hili kwako, labda wakati umesema mwaka 2018 mgomo ulichukua miezi 6.
Tatu.
Miezi 3. Iwapo mwaka huu labda mgomo wenyewe unaweza kuchukua muda zaidi, labda kuna vile mnaweza kulegeza kamba kidogo, au vile tu mlisema mpaka fedha hizo ziingie mfukoni ndipo mtakaporejea madarasani?
Hapa hakuna kulegeza kamba. Sababu kuna mkataba. Tulifuata sheria. Mkataba ukaweza kuandikishwa na Employment and Labor Relations Court. Serikali iliweka sahihi. Kwa hivyo kamba gani Tutalegeza, bali twaona barua zimeandikwa kutoka wizara zikisema pesa zimetolewa.
Okay.
The letter imeandikwa tarehe 16 mwezi huu. Lakini twashindwa hizo pesa kutoka wizara ya elimu na accounts za universities. Haiwezi kuchukua muda wa siku mbili tatu. Tumeona hapo awali pesa zikitolewa zinaingia kwa akaunti za university the same day. Kwa hivyo hatulegezi kamba. Yeah.
Unajua, nauliza hili kwa sababu baadhi ya wanafunzi na wazazi wanasema kugoma ni haki yenu ndio, lakini iwapo mnaweza kuwa mkitoa muda, kwa sababu wakati mwingine watoto wanakaa shuleni kwa muda mrefu. Kwa mfano mwaka wa 2018 miezi mitatu yote mwanafunzi yuko pale anategea tegea tu kuona iwapo mgomo utaisha au hautaisha. Kwa hivyo inakuwa ni hasara kwa mzazi, inakuwa ni hasara kwa yule mwanafunzi.
Wakati mwingine kama wakati ule tuliambia wazazi wasilete wanafunzi chuoni. Sababu mgomo tulikuwa tumeutangaza kabla ya vyuo vikuu kufungua.
Okay.
Tukaambia wazazi msilete wanafunzi, msilete watoto sababu sisi tunaenda mgomo. Wakati ule serikali ilikuwa kabisa imekataa kutusikiza. Lakini katika mwezi wa tatu tuliweza kuketi na tukajadiliana, tukaweka mkataba sahihi na tukalipwa. Yes.
Haya, shukran sana Bwana Omondi, tuangazie mustakabali kwa sababu unajua sasa si mara ya kwanza mgomo wa wahadhiri unaonekana hapa nchini Kenya, lakini long term solution inaweza ikawa gani? Kwa sababu wakati huu wahadhiri wanataka pesa, ukiangalia pia katika elimu ya msingi walimu wanataka pesa, wanataka nyongeza pia ya walimu katika madarasa tofauti tofauti kwa sababu ya mfumo ambao tumeingia wa CBE. Kwa hivyo what is the long term solution, na hususan katika sekta ya elimu kwa ujumla?
Naam, asante pia kwa swali hilo. Ningependa kusema kuwa zipo njia nyingi na kile ambacho kwa Kiingereza tunaweza kusema different approaches. Suluhisho zinaweza kutekelezwa kwa njia nyingi. Jambo la kwanza ni kuwa elimu iweze kutambuliwa kama haki. Hiyo ni hatua ya kwanza. Serikali na viongozi na wanaobuni sera zozote waweze kutambua hii haki ya elimu. Na baada ya kutambua haki hii, basi itakuwa ni jambo la lazima kuwa elimu itakuwa labda ni kitu ambacho kinastahili kupatiwanwa ama kutolewa kama kazi ambayo serikali lazima iwatekelezee raia.
Naam.
Nasema hivi kwa sababu nakumbuka wakati marehemu rais mstaafu Mwai Kibaki alipoingia, aliweza kutangaza kuwa Kenya itatoa elimu ya bure, kwa maana kuwa kila mmoja atahitajika kupata elimu angaa kwa kiwango fulani. Ikiwa serikali itatambua hivi, basi fedha zitatengwa katika bajeti, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa ni kitu kinachopewa umuhimu zaidi. Ni kama wakati ambapo panatokea jambo la dharura, wakati mwingine fedha zinatengwa, lakini hapa tunasema tusiwe taifa ambalo linaangalia tu mambo wakati ambapo pana matatizo, tunakuwa ni reactive, lakini tuwe tunapanga kimbele. Hili linawezekana. Jambo la pili, vyuo vya umma viwe vinapewa usaidizi na ufadhili kama inavyostahili. Hapo nyuma wanafunzi walikuwa wanapata mikopo. Hii mikopo iendelee. Lakini mbali na hayo, fedha zitengwe kwamba mishahara inaweza kulipwa. Na usimamizi, jambo la tatu ni ule usimamizi wa vyuoni. Maanake pia siwezi kusema kuwa katika usimamizi wa vyuoni labda hapana wakati mwingine ambapo labda baadhi ya wakuu wanatumia labda hawatekelezi mambo kama inavyostahiki. Kwa hivyo serikali pia iweze kuwa inatazama vizuri usimamizi wa vyuo na watu ambao wanateuliwa pale kuongoza vyuo hivi.
Naam.
Na hata wale viongozi katika councils wawe ni watu ambao wanaweza kuongeza value katika vyuo vikuu. Kama mtu hawezi kufanya kazi, apewe miaka 3 yake aondoke, ili vyuo viweze kujijenga.
Naam.
Manake vyuo pia vina watu ambao wanaweza kufanya mambo ambayo yanaleta hela katika vyuo, lakini isiwe tu kwamba hamna lolote. Kwa hivyo pana suluhu za aina nyingi zinazowezekana.
Naam, mtazamaji, tunazidi kuangazia swala hili zima la matakwa ya wahadhiri, na sijui iwapo bado tunaye Bwana Kasim Ziro, mwenyekiti kuhusu tawi la TUM kutoka studio zetu za Mombasa. Labda nielekeze hili kwako Bwana Kasim, iwapo bado unanipata. Wahadhiri wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na marupurupu na mishahara ambayo ni duni, lakini labda kwa kutoa mifano halisi tuelezee, mhadhiri mwandamizi anaweza kawa analipwa kiwango kipi cha fedha hapa nchini Kenya, labda tukilinganisha na mataifa jirani ya Uganda na Tanzania?
Hilo swali japo umelilengesha kwangu, lakini nataka tu nikwambie kwamba katika vyuo vikuu kuna wahadhiri ambao ni lecturers, alafu kuna wale wafanyikazi wengine.
Naam.
Kwa hivyo vyama katika vyuo vikuu ni vitatu: KUDHEHA ambayo ni job group 1 mpaka 4, alafu KUSU kuanzia 5 mpaka 15 wale ambao hawafundishi, alafu sasa wahadhiri ndio huwa UASU. Kwa hivyo hilo swali naona wa kulijibu vizuri labda ni yule mwenzangu ambaye ni mhadhiri halisi. Sisi wengine ni wale wafanyikazi wa hivyo vyuo vikuu.
Haya, na labda nilielekeze kwake moja kwa moja basi tueleze, kwa sababu unajua ni vizuri tukiwa na practical examples kwamba wahadhiri wanalia ndio, lakini tukilinganisha labda hata na mataifa yetu jirani ni kiwango kipi? Kwa kutoa tu mfano.
Kwa mfano nafikiri kijumla ukijumuisha mshahara wa kiwango ile basic salary na ile house allowance na pia transport allowance, inafikia mshahara wa mhadhiri wa kile kiwango cha chini, yule assistant lecturer, ni kama takribani 100,000. Na lakini hapo sasa kuna zile taxes zinakatwa, kwa hivyo inarudi chini ya 100. Nikilinganisha na wenzetu katika mataifa jirani, sina uhakika wanalipwa vipi, lakini sioni wakilalamika. Kwa hivyo labda naweza kuchukulia huenda labda wanalipwa vizuri ama labda hawana matatizo kama tulivyo nayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kama kiwango cha 100 hivi na labda kupita kidogo, lakini kuna taxes na vitu vinginevyo, kwa hivyo inashuka chini ya 100.
Okay.
Naam.
Hilo ni la wahadhiri. Sasa labda tuangazie la hawa wafanyakazi wengine wa vyuoni.
Naam.
Kasim, bado niko kwako Manake tunataka kusikia mifano halisi. Sasa kwa wafanyakazi wengine wa vyuo, tayari tumesikia wahadhiri hali ilivyo kwao hapa. Je, kwa wafanyakazi wengine wa vyuo? Kasim?
Nakupata.
Nauliza kwa wafanyakazi wengine wa vyuo kwa kutoa mifano halisi, manake tayari tumesikia kutoka kwake Omondi Osano kuhusiana na wahadhiri na jinsi ambavyo wahadhiri wa hapa nchini Kenya wanapokea mishahara yao. Je, kwa wafanyakazi wengine wa vyuo hali inakuwa vipi upande wao?
Mishahara wajua inategemeana sana kwa sababu ya mambo ya uchumi vile unavyokuwa. Kwa hivyo hatuwezi sema ati wale wafanyikazi wengine mishahara yao iko sawa. Ndio maana kuna hivi vitengo vya union ambao ni lazima viwe vitakaa vikiongelea kuhusu mishahara kila baada ya kipindi, na kwa sasa hivi ni kila baada ya miaka 4.
Naam.
Kwa hivyo hiyo mishahara ambayo wanapata sasa ni kwamba imepitwa na wakati, haiendi kulingana na ule wakati ambao uko sasa. Majukumu yamekuwa mengi na si ya kujivunia, ndio maana tunaitisha nyongeza zaidi.
Okay. Sawa sawa, hamna neno. Tupate mtazamaji sasa kusikia kutoka kwake mwenyekiti wa UASU Chuo Kikuu cha Kirinyaga Bwana Lucas, ambaye pia tulizungumza naye awali. Tazama.
We are here today because, as you heard yesterday, the National Secretary General of UASU declared a national strike because of government's failure to release 2.7 billion funds so that they can complete the second phase of the CBA as negotiated last year. What the government has done is to produce promissory notes. We as lecturers, we don't consume promissory notes.
We consume money. If there is no money, then there is a strike. If the government wants to avert the strike, you release the funds. Don't provide promissory notes. This agreement, the return to work formula, was signed in November last year. So when we come to August, we have already given you September and August to prepare yourself. But now our patience is over. We are launching the strike today. Thank you.
Ni Bwana Lucas Macharia, mwenyekiti wa UASU Kirinyaga hapo akisema kwamba punda amechoka na hivyo basi mgomo utaendelea. Bwana Tom Nyambeka, nirejeshe hapa studioni, na swala hili la migomo katika vyuo vikuu ni swala ambalo halituathiri hapa nchini Kenya pekee, bali hata kule katika mataifa mengine unapata kwamba kuna ile picha ambayo inakuwa si ya kuridhisha, si ya kupendeza. Kwa sababu nakumbuka wakati mmoja, wakati ambapo kulikuwa na mgomo, nilifanya mazungumzo na mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Moi na alinieleza kwamba anakabiliwa na changamoto wakati ambapo anatoka huku nje kutafuta hata si kazi, ni internship, attachment. Anaelezwa kwamba amekuwa katika chuo ambacho kimekuwa kikifanya mgomo mara kwa mara, na hivyo anakoomba kazi wanatilia doa ubora wake. Sasa tufanyeje? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaathiri hata ubora wa elimu, na si hapa nchini bali hata picha inayochorwa kule nje katika mataifa mengine.
Nadhani walivyosema wenzangu ni kwamba elimu ni rasilimali ambayo kila mmoja anahitaji. Kwa hivyo najaribu kuwazia kwamba ikiwa kwa hakika vyuo vikuu wahadhiri wataendelea kugoma. Sasa hivi tunaona kwamba kuna vyuo anuwai, the TVETs. Serikali inaelekeza pesa nyingi sana kwenye vyuo hivi, na wanafunzi wanapomaliza masomo katika shule za upili, tumeona wengi, hata idadi ya wanafunzi ambao wamejiunga na vyuo vya kiufundi anuwai tumewaona wakijiunga na hizo TVETs.
Okay.
Mbona? Sababu ndiyo hiyo ambayo tunazungumzia kwamba mtoto asipokaa darasani aweze kufinyangwa ipasavyo na wahadhiri ambao sasa hivi wako nje, muda unaendelea kusonga. Waswahili wanasema kwamba wakati ni ukuta. Wanafunzi sasa hivi wanaendelea kuharibu muda wao wa kimasomo, si kwa kupenda kwa wahadhiri, kwa sababu wahadhiri hawa pia ni wazazi, wana watoto wao ambao wanahitaji mahitaji ya kimsingi katika maisha. Na tukisonga hivi tutakuja kupata kwamba taasisi na tasafu mbalimbali zina haki za kuwakataa watoto hao, kwa sababu dhima kuu ya utendakazi wowote ni utekelezaji ambao unafaa. Mwanafunzi ikiwa amehitimu kutoka chuoni na hajapikwa akapikika, bila shaka atakuwa anaua wagonjwa kule hospitalini, hatatekeleza. Na hili ninaomba lisikike kwamba si kwamba wahadhiri wameshindwa kutekeleza majukumu yao, kwa sababu tayari tuna safu mbalimbali ambazo watu wanaendelea kutenda kazi na wamepitia mikono ya wahadhiri. Kwa hivyo nitasema kwamba tukiendelea hivi, maarifa ndiyo yatatetereka katika taifa la Kenya na tutakuwa na kizazi ambacho tukisonga mbele hakitakuwa kinatekeleza majukumu ipasavyo. Angalia kizazi ambacho tunazungumzia sasa hivi, ambao tumesikia majina mbalimbali. Watoto wana vipaji ambao vinastahili kukuzwa vyuoni, lakini vipaji hivyo havifuati mkondo, sababu huwezi ukaniambia kwamba mtu ana kipaji na kipaji hicho hakijapitia mikono ya mtaalam aweze kutekeleza mambo hayo vizuri. Kwa hivyo nitasisitiza kwamba suala la the skills zitatetereka nilivyosema mwanzo. Nambari ya pili, vijana hawa ambao wamejiunga na vyuo vikuu hivi karibuni, basi watahiari kuanza kutekeleza mambo ambayo ni haramu katika jamii, kwa sababu wahadhiri vyuoni wanaangalia usalama wa wanafunzi wetu, wanawaelekeza kimaadili na wanawaelekeza kitaaluma. Sasa hivi wanafunzi hawa ambao wamekwisha fika hawamo darasani, wanafanya nini sasa hivi? Licha ya kwamba mwenzangu hapa amesema kwamba kuna ilani ambayo ilitolewa, wakasema kwamba baada ya muda fulani tutagoma. Lakini tukiangalia viwango vya uchumi sasa hivi Kenya, basi kuna mtoto ambaye hata nauli ya kufika nyumbani hana.
Picha ambayo tunapata kutoka kwenye mataifa ambayo tunategemea. Tumeona wanafunzi wengi ambao wanamaliza kutoka vyuo vikuu vya Kenya wakienda kule nje wanafanya vizuri bila kupitia hii misukosuko. Kwa hivyo ni suala ambalo nitasisitiza kwamba ili tusiwe na haya mapengo, serikali iharakishe, kiongozwa na rais wetu, iharakishe iweze kuhakikisha kwamba mikataba ambayo iliwekwa inatekelezwa. Wahadhiri watasikia vibaya kwa sababu tumeona michezo, najua kuna fedha ambazo zinatengwa kwenye katiba ama kwenye bajeti ya kusimamia michezo. Tumeona msisimuko wa Wakenya walipoona wachezaji wetu wa Harambee Stars wakituzwa. Wale wachezaji wamepata morali ya kuweza kujenga vipaji vyao. Ndivyo ilivyo katika himaya nzima ya wahadhiri. Mhadhiri hawezi kufundisha wanafunzi darasani akiwa njaa. Kifikira atakuwa anawadanganya. Zaidi ya hapo, si hata huu muda ambao wanapoteza, mikataba fulani ama maelewano fulani yanaweza yakatekelezwa, wahadhiri wakarudi darasani. Itatuchukua tena muda sana, sababu mwili wa kibinadamu unatekeleza kazi kulingana na mazingira.
Naam.
Wahadhiri wakirudi tena wanaanza kujipanga, kuanza kuwarudisha wanafunzi kifikira, kwa sababu tayari wale watoto wameathirika kisaikolojia. So muda bado utayoyoma. Lakini swala ambalo nitasisitiza ni kwamba alivyosema ndugu yangu, elimu kama matibabu katika taifa lolote lile, elimu isipoangaliwa, basi matatizo ambayo unayazungumzia yatazidi kuwapo, na utakuja kupata kwamba watu wengi wameanza kutoroka hii taaluma, na watu wakitoroka ama wahadhiri wetu waende kufanya kazi katika mataifa mengine, sasa elimu katika taifa la Kenya itakuwa imeanza kukosa mashiko. Na ni kwa ajili hiyo bado ninasisitiza kwamba wanafunzi wetu, wazazi, wale washikadau wa elimu waje pamoja. Ninahuzunika sana kuona mwenzangu jana tukiwa tumeketi ananiambia akifanya masters kwenye chuo kikuu, anazungumza na mhadhiri wake, anamwambia wacha nikununulie chakula, na ni mwanafunzi. Sababu mhadhiri ni binadamu, hilo jambo lieleweke. Iwapo anaumwa njaa, basi atatekeleza lolote na hadhi yake itapotea.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kusukuma, tuwe na msukumo, tuwe na utaratibu, wahadhiri wetu waweze kulipwa, ndipo tusije tukawa na mapengo ambayo yatajitokeza baadaye kuzamisha taifa letu.
Asante sana. Bwana Osano, tutalinda vipi maslahi na haki ya mhadhiri? Kwa sababu ni haki yake. Tulivyoanza mazungumzo haya tukasema kwamba ni haki ya mhadhiri kupata fedha ambazo anastahili. Tutalinda vipi haki ya mhadhiri na vilevile tulinde ubora wa viwango vya elimu humu nchini, vyote kwa kiwango sawa?
Naam, masuala hayo mawili bila shaka yanaingiliana, na nataka kusema pia mwenzangu amezungumza vizuri sana kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kutekeleza jambo lolote, iwe ni kazi ama agizo lolote, bila kuwa ametosheleka kwa njia fulani. Kwa mfano kama alivyosema, huwezi kutekeleza kazi kama una njaa, basic needs. Sasa kwa kurejelea viwango bora vya elimu na taaluma na kule kuwafundisha wanafunzi ili waweze kuwa wataalamu bora. Haya ni mambo mawili ambayo lazima yazingatiwe, na ndipo tunasema kuwa kama wahadhiri ni muhimu sana kwamba serikali ama yeyote ile anayehusika, hata wasimamizi wa vyuoni, kuhakikisha kuwa yale malipo yanatekelezwa kwa wakati unaofaa, kwa njia inayofaa na kwa kiwango kinachofaa. Sio tu bora malipo. Na vile vile isiwe kwamba tunazingatia kama taifa bora elimu, tunataka elimu bora. Kwa hivyo kila kitu kiwe ni malipo bora, elimu bora. Ikiwa tutarejea kwa ule mkondo mwingine wa bora elimu, bora malipo, basi mambo haya hayawezi kuendana, na wanaoumia ni wale wanafunzi na taifa zima kwa jumla.
Naam.
Kuna baadhi ya taaluma ambapo mtu asipofundishwa vizuri atakuwa ni mtaalamu bandia, wale wanaoitwa quacks. Watafuzu ndio, lakini kwa mfano taaluma ya udaktari, mtu asipofuzu wagonjwa watakufa bila shaka.
Na taaluma nyinginezo nyingi. Kwa hivyo nataka tu kusema kuwa pawe na uzingativu wa kikweli na wale wasimamizi wa sekta hizi waweze kuketi kufikiria na kuona kuwa bila ya kutekeleza malipo bora hatuwezi kutazamia taifa kuwa na elimu bora.
Naam.
Naam.
Shukran sana. Mtazamaji, unafuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, tunaangazia matakwa ya wahadhiri. Kumbuka ni siku ya pili tangu walipoanza mgomo wao hapo jana, wakiitaka serikali kuangazia masuala matatu muhimu kuhusiana na kutotimizwa kwa malipo yao kikamilifu ya awamu ya pili ya shilingi bilioni 2.7, vilevile mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 2021 na vilevile kutoanzishwa kwa mazungumzo ya maelewano mwaka 2025 2029. Una nafasi kusema nasi, tayari naona mwelekezi wangu ameweka laini wazi. Unaweza kutupigia simu hapa studioni, vilevile ukachangia kwenye kipindi na ukatueleza maoni yako ni gani, mchango wako ni upi kuhusiana na suluhu ya kudumu kuhusu mgomo huu wa wahadhiri wa mara kwa mara. Tuangazie tu baadhi ya takwimu tulizonazo hapa, na ni kwamba idadi ambayo vyama vinataka serikali itekelezwe ya mkataba wao wa mwaka wa 2017 2021 kwenye kiwambo chako ni shilingi bilioni 2.73. Vilevile kuna shilingi bilioni 7.9 ambayo ni idadi ambayo vyama vinataka serikali itekelezwe ya mkataba wao wa kati ya mwaka 2021 2025 hapo kwenye kiwambo chako. Vilevile kuna wahadhiri ambao wanataka mazungumzo ya mkataba wa mwaka 2025 2029 na idadi ya vyuo vikuu vya umma ambavyo vitaathirika na mgomo huu ni takriban ni 39 au ni 41?
Vyuo ni 41.
41 ndio idadi kamili kwamba ni vyuo 41.
41.
Tuweze sasa kusikia wahadhiri wa chuo kikuu cha MMU, wahadhiri wa chuo kikuu cha UON na baadhi tu ya wanafunzi hapo jana wakizungumza wakati ambapo mgomo huu ulianzishwa rasmi.
Lakini huu tu ni mwanzo, lakini we shall upscale in every way possible and every means possible kuensure ya kwamba matakwa ya mfanyikazi wa chuo kikuu imezingatiwa, imelindwa, sababu huu ni mfanyikazi ambaye sio kama mfanyikazi wa serikali.
We had three demands. One, the payment of 2017-2021 CBA, 7 billion. 2021 to 2025, 2.73 billion. And then to jumpstart the 2025-2029 CBA. Without those particular demands, we want to assure the public we'll never go back to the lecture halls.
Mtaona kuwa wanafunzi wenyewe wako na sisi, hata hawajafika chuoni, wanajua mgomo upo, ni kitu wazi, kitu kimetangazwa, na pia wapo nasi katika hali na ari kwamba lazima tutimiziwe haki zetu.
Natarajia tukikam vitu itakuwa tu poa, tutapeleka vitu sawa, lakini sasa venye si tumefika hivi ni week 3 na leo hivi tumesikia kuna mgomo, as in si hatukuwa tunatarajia hivyo.
Don't support it because it has actually affected our studies, because we are supposed to have our classes by now, but you can see the strikes are going on and we are not able to go to class.
Ndiyo kauli ya wahadhiri kutoka chuo kikuu cha MMU, chuo kikuu cha University of Nairobi na vilevile baadhi tu ya wanafunzi hapo ambao ndio waathiriwa wakubwa wa mgomo huu. Sasa nirejeshe hapa studioni Bwana Muthama Waita, labda tunapomalizia malizia mjadala huu, manake naona pia muda unatupa kisogo, nipate sasa kusikia kutoka kwenu mwelekeo ni upi sasa kutoka hapa. Siku ya pili mlipatia serikali makataa ya siku 7, haikusema chochote. Sasa tumeingia siku ya pili. Kwa hivyo sasa wanafunzi, wazazi wako pale nje wamekanganyikiwa kabisa. Labda unaweza kuwazungumzia na ukawapa mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa elimu.
Asante. Mimi ningependa kuambia wazazi, si kupenda kwetu. Sisi tuliweza kuketi, tukajadiliana, tukaweka mkataba sahihi, serikali iweze kutimiza vile tulikubaliana. Na sisi kama vile nilisema, Tuko tayari kwenda darasani hata kesho. Sisi twasema tulipwe hela zetu, turudi kazini. Hatutaki mambo mengine. Yes.
Kwa hivyo hela hizi ni zote kwa ujumla, kwa sababu awali niliona japokuwa Bwana Osano alisema ni nia. Unajua unaweza ukawa na nia hata ya kuoa lakini usifunge ndoa. Kwa hivyo serikali itakapoonyesha nia, je, mtakuwa radhi au ni hadi ambapo itatekeleza na si kutekeleza tu bali kutekeleza kikamilifu?
Unajua wazungu wanasema once bitten twice shy. Nafikiri tuko hapo. Hii sio mara yetu ya kwanza ya kufanya kazi na hii serikali. Tumeahidiwa, inakosekana. Kwa hivyo ndiposa tunasema sasa mpaka hii pesa itolewe, ndiposa tuweze kurudi kazini.
Naam.
Hii pesa unaona kama the 7.9, hiyo ni pamoja na ile pension component.
Okay.
The actual is 5.2 billion, not actually 7.9. 7.9 ni pamoja na pension component. Lakini wajua pia hata hii pension component serikali haipeani kwa vyuo vikuu. Vyuo vikuu hazina pension scheme. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi hata naona kuna wakati utakuja sasa tuseme tujitolee sasa tukatafute zile hela za pension. Sababu wafanyikazi wanaenda retirement hawana hela hata kidogo. Yes.
Na labda kabla sijaondoka kwako Bwana Muthama, kuna hili ambalo linaibuka kuhusiana hata na hali ya wahadhiri na hususan ile ambayo tunasema mental health, msongo wa mawazo. Hili pia linawaathiri wahadhiri wa vyuo vikuu?
Zaidi. Zaidi.
Labda kwa kutoa mifano.
Tunajua wengi wameathirika. Sababu umesikia mwenzangu akisema mwanafunzi anafanya masters, anaenda kununulia mwalimu chakula. Sababu mwalimu hana pesa. Na yeye ni binadamu kama mimi na wewe. Kwa hivyo na ako na watoto, ni mzazi, kwa hivyo hiyo itamuathiri kama mwalimu. Kwa hivyo hizo cases iko na ni mingi. Yes.
Asante sana Bwana Omondi Osano, labda kuhusiana na hili the well-being of lecturers, kwa sababu unajua nasema pia wao ni binadamu na wanastahili haki yao. Kwa hivyo ni visa vipi ambavyo tumeshuhudia hapa nchini Kenya ambavyo vinalenga ile afya ya kiakili ya mhadhiri?
Ningependa kusema hivi kuwa afya ya kiakili na hali ya mhadhiri imeathirika. Kwanza ile heshima yake imeshuka, ile dignity katika jamii. Na ilhali jamii inatazamia huyu mhadhiri, profesa na kadhalika kuwa na kiwango fulani hata kwa mambo anayoyatekeleza katika jamii. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hizi fedha hata ambazo wahadhiri na wafanyikazi wanalipwa vyuoni ni chache mfukoni. Kwa hivyo utakuta huyu mfanyikazi na mhadhiri hawezi kuwasomesha watoto wake kikamilifu kama anavyotazamia. Hata wapo baadhi ya wahadhiri ambao hawawezi kuwaleta wanafunzi wao, watoto wao katika vyuo ambapo wanafundisha kwa sababu hawana ule uwezo wa kugharamia baadhi ya yale masomo, zile courses. Baadhi ya zile courses kama medicine ambazo ziko expensive na kadhalika, unless labda kama kuna waiver, na hizi waiver hazitekelezwi vile vile. Jambo la tatu ni kuwa baadhi wameingilia hata katika kujaribu kuendeleza maisha, ile kucope. Utakuta labda kuna mtu anafundisha lakini mawazo yake hayapo pale, kwa sababu tumeona mbali tu na niseme mbali tu na wahadhiri ambao wameajiriwa wale permanent and pensionable, kuna wale part-time lecturers na wao pia ni lecturers, wao pia wameathirika sana. Utakuta baadhi yao labda mtu ameingilia ulevi kidogo, labda mtu anakimbia huku na kule, hapumziki, uchovu wa mwili. Kuna tu athari nyingi sana na ambapo siwezi labda kuzielezea kikamilifu kwa vile mimi sio daktari. Lakini ultimately ni kuwa athari hizi zote zinamfanya yule anayehusika kuwa na maisha duni kwa kijumla, kuwa na maisha duni, kama ni kiafya, kama ni ile physical health, kama ni dignity, emotional, psychological health, ni athari chungu nzima. Manake unaona mtu hakutendei haki yako kama unavyostahili, na pia unashindwa kuelewa kwa nini kila mara Sisi hela zetu lazima tugome, lazima tugome. Na hili swala pia limeingia kwa madaktari sasa naona, na sekta nyinginezo. Unajiuliza, ukiangalia upande mwingine masuala ya wanasiasa yanatekelezwa tu. Yanatekelezwa. Hata ninataka kusema labda utakuta kwamba kuna viwango fulani vya uongozi wa kisiasa ambapo ukiangalia hata vile viwango vya kielimu, kwa mfano viongozi wa pale chini kidogo katika county, mishahara wanaolipwa labda mingine inatoshana na ya profesa. Sasa unashindwa jambo hili kwa nini linakuwa hivi katika taifa ambalo linaendelea. Sivyo ilivyo katika mataifa ya juu kama vile Europa na kwingineko. Mtu analipwa kulingana na ile value ambayo anaongezea katika taifa. Kwa hivyo matatizo ni mengi kwa jumla.
Haya, shukran sana kwa hilo mtazamaji. Naelekezwa tuchukue mapumziko mafupi kabla ya kuja kurejesha hapa studioni na kupata kauli za mwisho mwisho kutoka kwa wageni wetu walio hapa.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups, early detection saves lives.
The message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, ambapo tumekuwa tukipiga darubini taswira ya elimu tukiangazia matakwa ya wahadhiri humu nchini ambao sasa wameingia kwenye mgomo kwa siku ya pili, wakiangazia maswala matatu makuu. Kwanza kabisa ni kutotimizwa kwa malipo ya kikamilifu ya awamu ya pili ya shilingi bilioni 2.7, vilevile matakwa ya mkataba wa maelewano mwaka 2017 2021 na kutoanzishwa kwa mazungumzo ya makubaliano ya mwaka 2025 29. Studioni sipo peke yangu, ninaye mtaalamu wa elimu Bwana Tom Nyambeka. Vilevile kule Mombasa, kwenye studio zetu za Mombasa yupo mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM Kasim Ziro, na hapa studioni yupo Omondi Osano ambaye ni mwenyekiti UASU tawi la MMU, na vilevile yupo Bwana Peter Muthama Waita ambaye ni katibu mkuu KUSU tawi la UON. Sasa tunaingia katika dakika za lala salama kumalizia malizia kipindi kabla ya kuondoka na kuingia kwenye awamu ya taarifa. Na kwa kuanza naye Bwana Omondi Osano, labda tupate kauli yako ya mwisho tunapomalizia kipindi.
Asante sana kwa kunipa muda huu tena. Nataka kusema kuwa kama kauli ya mwisho, nataka kutoa wito kwa serikali na hasa wanaosimamia sekta ambapo hela zinatoka na wale ambao wanafanya katika Wizara ya Elimu kwamba wachukulie masuala haya kwa umuhimu. Ni ombi langu kwamba wachukulie masuala haya kwa umuhimu. Kwa wazazi na wanafunzi wetu, nataka kusema si nia yetu kugoma, lakini tuna haki zetu ambapo lazima tuzitetee, lakini mradi tutakapolipwa tu basi sisi tutarejea na kuchapa kazi. Kwa hivyo tuna nia njema kwao, na kwa sababu ya kijumla kwa wananchi kijumla, nataka kusema tu kwamba kwa sababu ya taifa letu na maendeleo ambayo ni tekelevu, ambayo ni ya kuendelea siku za usoni, tuwe ni taifa ambalo tunaweza kuangalia mambo kwa njia ambayo ni ya kihalisia. Na hasa wanasiasa wasifanye maamuzi ambayo yanaathiri maisha ya watu wengine ilhali wanajali maslahi yao. Kwa hivyo ndio wito wangu. Nashukuru.
Asante. Bwana Peter?
Thank you. Naweza kusema shida za vyuo vikuu ni mingi sana. Sababu hata hii mkataba tunasema ni ile inaitwa mkataba ya national level. Kuna mikataba zingine inaitwa local CBS ambazo zinazungumziwa katika kila chuo. Utaona kwamba katika national level tuko katika ile cycle ya 2025 2029 CBA. Lakini ukienda kwa hizi vyuo vikuu majority wako katika 2013 2017. Kwa hivyo hizi ni furuku, mimi naona asitachukua muda usikie tena tumeenda mgomo.
Naam.
Ndiposa tusukume hawa vice chancellors waweze kunegotiate na wamalize hizi internal CBS. Hizo internal CBS ni all other terms and conditions of service. Sababu hii ya kitaifa inazungumzia tu mambo mawili, basic pay and house allowance. Kwa hivyo unaona hizo shida ni mingi. Niseme serikali pia wakati ina appoint the vice chancellors iweze kuweka watu kwa ile maofisi ambao wanaelewa ni nini wanafanya. Kuna wengi wao ambao hata make a decision ni shida. Kwa hivyo sisi tunaambia wazazi wa Kenya kama wafanyikazi, sisi hatuna shida na wao. Twaomba tu serikali iwajibike, ilipe hizi hela, ndiposa sisi turudi kazini.
Naam.
Asante.
Na kuna swali hapa ambalo naliona kuhusiana na uwajibikaji wa wakuu wa vyuo. Kwa hivyo pindi fedha zinapotolewa kwenye hazina ya kitaifa na kufika vyuoni, wakati mwingine unapata kwamba havifikii wahadhiri wenyewe. Hili sasa linazua swala la uwajibikaji. Hilo linatukia?
Inatokea na nafikiri saa ingine wanataka kufanya ile tunasema kuweka kwa benki kidogo waweze kupata interest kidogo. Na ndiposa tunasema hii hela ikiingia katika universal accounts hatutaweza kusindisha ile mgomo mpaka pesa ziingie kwa mfuko yetu, sababu twajua hizo mbinu zao. Yes.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimetokea awali.
Ni kitu inafanyika, ni kitu inafanyika.
Shukran sana. Bwana Tom Nyambeka?
Ninashukuru sana. Nitaomba serikali kupitia Wizara ya Elimu iweze kutekeleza majukumu ambayo wanastahili kutekeleza ili kuweza kuleta hadhi kwa wahadhiri, hadhi kwenye sura nzima ya elimu katika taifa la Kenya kwa kuweza kusawazisha mambo. Wizara ya Elimu sasa hivi imelimbikiza mambo mengi ambayo wanatekeleza kwa wakati mmoja. Mara wanataka kutekeleza the competence based curriculum, wanataka kulipa wahadhiri, wanataka Kutuma hela katika shule zetu. Kwa hivyo waweze kuona jinsi ambavyo watasawazisha mgao wa kifedha ili wasiache samaki aanze kuoza kutoka kichwani, kwa sababu vyuo vikuu vikitetereka tutakuwa na matatizo.
Naam.
Ndilo ombi langu kwamba hadhi ya elimu iweze kudumishwa katika taifa la Kenya.
Naam.
Naam.
Tupate kumsikia Bwana Kasim Ziro, tulikuwa tunaungana naye kutoka studio zetu za Mombasa. Kasim, iwapo bado uko nasi, tunamalizia malizia kipindi, tupate kusikia kauli yako ya mwisho na iwapo labda kuna swala lingine lolote ambalo ungependa kuchangia.
Asante sana studio pale. Mimi nataka kuongelesha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Juzi nilisikia akisema kwamba yeye ni katika historia ya Kenya yeye ndo rais msomi zaidi, manake ni Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo nataka kumuongelesha, nimwambie ile shahada ya udaktari aliipata kutokana na hivyo vyuo vikuu, basi naye arudishe mkono katika hivyo vyuo vikuu kwa kuwalipa wahadhiri vizuri, ili awarudishie hadhi wahadhiri. Kufikia sasa mhadhiri kule mtaani bado hajashika ile hadhi vizuri kwa sababu ya hizo shida za malipo. Na la mwisho niseme kwamba kila taasisi inastahili kujukumika. Kama mmepewa jukumu la kufanya mazungumzo na vyama vya wafanyikazi, ni jukumu la kila taasisi lijukumike kufanya hivyo. Alafu baada ya kufanya hivyo, muhakikishe pia baada ya kukubaliana kuna mambo ya kutekeleza makubaliano yale, badala ya kuwa kila dakika tunavutana tunavutana, huwa si vizuri. Na vile imesemekaniwa hapa kwamba kuna fahali wawili wanapopigana ziumiazo nyasi, na ni kweli kwamba wale wanafunzi wanaumia, lakini vile tumesema mwanzoni na wenzangu pia wamesema kwamba pia sisi ni wazazi na hata watoto wetu wako pale. Tena pia mbali na hivyo, kuna baadhi ya wafanyikazi pia ni wanafunzi katika vile vile vyuo. Kwa hivyo kiupande mwingine pia sisi tunaumia, lakini tunasema yai ama kuku ni kipi kwanza? Sisi huku kwa vyuo vikuu tunasema tupeni na sisi hela ili tuwe na uwezo wa kusomesha watoto wetu na kujikimu hali ya kimaisha. Nafikiri ningeachia hapo na nashukuru sana studio kwa wakati wenu pia.
Asante sana, na ningependa utujibu swali hilo ambalo umeuliza, yai na kuku ni kipi kwanza?
Kivyangu mimi nasema ni yai kwanza, manake yai ndo la za kuku.
Ehe. Haya, asante sana Bwana Kasim Ziro, ni mwenyekiti wa KUSU tawi la TUM. Shukran sana Bwana Tom Nyambeka, ni mtaalamu maswala ya elimu, vilevile ni mwandishi. Asante sana Peter Muthama Waita, ni katibu mkuu wa KUSU tawi la UON. Asante sana Bwana Omondi Osano, ni mwenyekiti WASU tawi la MMU, bila kukusahau wewe mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47, kufuatilia matangazo yetu mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook TV47 Kenya, pale kwenye mtandao wa X TV47 News na vilevile @Kilemi_Andrine, na pia kwa wapiga picha na waelekezi wa hariri na vilevile maripota wetu ambao wametusaidia kufanikisha kipindi hiki. Kutoka kwangu Andrine Kilemi ninasema asante sana. Nitakuwa ninakomea hapo kwa sasa mtazamaji, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Chini ya dakika kama 10 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.
We value your feedback.